Mashaallah, ustadha wetu huyo.
صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي.
Mashaallah.
رحمن رحمن،
Hakika ukiona amekuvutia zaidi unaweza kusogea ukampatia chochote inshallah.
اشرح صدري،
Huyo ni ustadha wetu akituonesha aina ya mavazi ambayo tunaruhusiwa kuyavaa.
املأ قرآن.
Anayefuata ni ustadhi. Baada ya kumuona ustadha, sasa anayefuata ni ustadhi. Tutaona namna gani ustadhi anatakiwa awe insha Allah.
والله شكلي حبيتك يا قلبي،
Ustadhi wetu insha Allah anakuja. Ustadhi wetu anadunda kabisa akiwa anajiamini kwa hali yoyote. Huyo ni ustadhi, Ustadhi Said.
والله ضايع عنواني، أنا في ثواني غيابك أنا تعبان، غيابك أنا تعبان، والله شكلي حبيتك يخرب بيتك، أنا
Huyo ni Ustadhi Said, hakika anapendeza kweli kweli, Ustadhi Said.
شكلك من عالم ثاني.
Mara baada ya Ustadhi Said kutuonyesha vazi lake, basi tutaona vazi la madam. Madam wetu ambao wanahusika kufundisha masomo yetu, basi aweze kusogea atuonyeshe vazi la madam. Mwalimu, unapopata kazi ya kufundisha, basi unatakiwa uvae namna gani? Karibu sana madam.
حضرة مش ممكن تغيب إحساسي
Madam wetu anasogea, tunamwona hakika anapendeza kweli kweli.
تجمعك وأحلى حياة.
Madam huyo anaonekana kabisa yuko tayari kufundisha watoto wetu darasani. Mashaallah. Kama amekuvutia, sogea, usione aibu, sogea kupitia hata usoni hizo 10,000 hata 5,000 inshallah. Madam wetu anaonekana kabisa yuko tayari.
تقبل الله منا.
Na mara baada ya kumwona madam wetu, sasa anayefuata ni mama. Ni mama. Kuna mama jamani nyumbani, muonekano wao unapendeza kweli kweli. Karibu sana mama. Mama yetu huyo anakaribia.
محمد
Mashaallah, sidhani kama kuna mama atamtupa mama mwenzake hapa.
صلاته يتحلى بصفاته،
Jamani, naona kina mama wanapokuwa, mashaallah, hakika amependeza kweli kweli.
مماته محمد
Huyu ni mama anapokuwa nyumbani, basi huwa anavaa kama hivyo. Mashaallah,
من مكة حبيبي نور سطاع المدينة، من صلى صلاته
mashaallah, shukrani sana mama. Mama huyo anakuja kutunzwa na mama mwenzake.
جاب
Wamekutana na kina mama, hakuna kitakachoharibika hapa.
يشفع مماته.
Mashaallah. Tunapoona mama anapendeza, basi lazima baba amejitutumua kweli kweli. Ukiona kina mama wote wamependeza hapa, basi wa baba huko nyumbani wanalia, hela zote wamezikomba. Karibu sana baba.
والله شكلي حبيتك
Naam, baba huyo jamani, mmemwona baba huyo? Baba anapokuwa nyumbani huwa anaonekana kama hivi. Huyo ni baba jamani,
ثاني، والله ضايع عنواني،
huyo ni baba.
غيابك أنا تعبان، والله شكلي حبيتك
Baba huyo jamani. Wakina baba mpo huko?
صدفة
Umeona mavazi ya nyumbani hayo?
دمي إدمان
Naam, hizo hapo zishaanza, wameshaanza wakina baba.
عنواني،
Wakina baba wameshaanza.
غيابك أنا تعبان، والله شكلي حبيتك
Shukrani sana baba, tunaweza tumesha kuona baba, tunashukuru sana. Bado baba huyo jamani. Mashaallah.
ضايع عنواني،
Mashaallah. Wamekutana baba wawili, japokuwa kuna baba mkubwa na baba mdogo hapa. Kuna baba aliyomzaa baba, tumeona.
يا قلبي
Mashaallah. Baba, tunaomba urudi, tunakushukuru sana.
شفت بدمي إدمان.
Mara baada ya kumuona baba, jamani, katika mazingira yetu tunajivunia kuwa na miundombinu mizuri. Tuna makua. Karibu sana injinia wetu.
Karibu sana engineer. Engineer huyo hapa anakuja jamani.
والله شكلي حبيتك
Huyo ni engineer wetu jamani. Yupo tayari kujenga ghorofa ya aina yoyote. Na hapo ameshika ramani ya ghorofa 37.
حضرة مش
Huyo ni engineer, anaweza kuonyesha ramani hiyo hapo, ina ghorofa 37, yupo tayari kwa ajili ya ujenzi. Huyo ni engineer wetu.
تجمعك وأحلى حياة.
Umeona engineer huyo jamani, kina mama? Haya. Tunashukuru sana engineer. Tunashukuru sana engineer wetu. Tunaamini hapo mbeleni insha Allah, na mimi nitakapokuja kuzipata nitakuita ujenge hata vigorofa viwili vitatu insha Allah. Shukrani sana engineer. Lakini
أنا شفتك صدفة ولا شفتك دمي
huyo ndiye mwanajeshi wetu, yupo tayari hapa, yupo na amani wala usihofu. Kuna mwanajeshi wetu yupo hapa, yupo kwa ajili ya kutupa ulinzi katika eneo letu hili.
أنا تعبان
Wakina baba jamani, mpo hapo?
مش تغيب إحساسي
Unaona kamanda huyo? Mashaallah. Naona soja mwenzie hapa anamfuata kwa ajili ya kuweza kumtunza.
يا قلبي لك
Shukrani sana soja huyo.
ولا
Yuko vizuri kweli kweli. Huyo ni kamanda wetu hapa shuleni, hatuna wasiwasi kabisa. Tunafundisha kwa amani sababu tuna makamanda wa kutosha. Mara baada ya kumuona soja wetu huyo, soja ni mbabe lakini akiumwa anakuwa mpole kama Pluto. Karibu sana daktari. Stara inahitajika.
صلاته وتحلى بصفاته
Ni daktari bingwa kabisa.
يا قلبي افتكر يشفع
Huyo ni daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi ya kina mama. Kwa hiyo kama una tatizo hilo unaweza kumuona baadaye, atakupa ushauri insha Allah.
نبينا
Anatukumbusha kwamba haijalishi uko katika hali gani, basi stara inahitajika. Huyo ni daktari wetu, tunashukuru sana daktari.
المدينة من صلى صلاته.
Lakini bila kusahau tunao waandishi wa habari hapa shuleni. Tunaona video mbalimbali kwenye YouTube za Ibadhi, matukio mbalimbali, wapo waandishi wa habari. Karibu sana mwandishi wa habari, karibu sana journalism. Karibu sana journalist.
شفتك بدمي إدمان، شكلك من عالم ثاني، أنا والله
Mashaallah, ameshika kitu chake kabisa hapo, kinajulikana kabisa, kina nembo hapo.
غيابك أنا تعبان، غيابك.
Huyo ni mwandishi wa habari. Mpe maiki kidogo tu kama anaweza. Mpe maiki kidogo kama anaweza. Tumsikilize.
Haya ndiyo mahafali ya darasa la saba. Madhumuni ya mahafali haya ni ya kuwaaga ndugu zetu darasa la saba. Sasa hebu ngoja tuwaulize hata walimu wetu kwamba wameyaonaje haya mahafali.
Tumemsikia jamani huyo. Sasa amekuja kuhojiwa hapo asije katetemeka. Aonyeshe ushirikiano.
Ndiyo mwalimu mkuu wa shule. Sasa tunataka tumuulize ameonaje mahafali haya. Karibu sana.
Shukrani sana, mahafali ya watoto wetu yamependeza sana sana, watoto wamependeza kama unavyoona.
Haya, asante sana.
Mwandishi wa habari umetajia jina kwa unatokea TV nani, TV gani?
Ripoti kutoka shule ya Ibadhi Islamic Pre and Primary School. Kwa jina naitwa Lukman Abdallah. Karibuni tena katika Ibadhi Primary TV.
Shukrani sana. Shukrani sana. Wewe ni mwandishi wa habari, shukrani sana. Mara baada ya hapo tuna ndugu yetu, tusiwatenge sana, tunawaachaga sana wanaishi porini. Tuna ndugu zetu tunawaachaga sana wanaishi porini. Wakija mjini tunasema ni walinzi. Wakienda porini tunasema ni wachungaji. Tunasema ni maliasili. Karibu sana Masai. Watoto sogeni, tunajua kwamba Masai anaweza karuka hapo akalia mtu kichwani. Waga hawatakagi picha picha chini, wataki kamera sana.
Huyo ni ndugu yetu Masai, tuko naye hapa shuleni, anawakilisha vyema watu wa porini. Tunakaribia karibia kumaliza fashion show yetu. Tunaye mchezaji mpira, tunaye kapteni wa timu ya shule, tunaye kapteni wetu aweze kukaribia kwa ajili ya kutuonyesha kwamba vipaji navyo yupo shuleni. Karibu sana kaka.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم ثاني والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم ثاني
Huyo ni mchezaji wetu, hakika anapendeza vizuri.
حبيتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Tunamalizia na fashion show yetu, lakini atakayefuata sasa hivi kwa heshima na taadhima ya mgeni rasmi, atakayefuata sasa hivi ni mtu mkubwa sana ambaye tunamheshimu sana na ndoto zake ameshatueleza, hivyo kupitia ndoto zake tunamheshimu sana.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب.
Karibu sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Spika huyo jamani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona anapotembea anaonekana kabisa ni spika. Mbona anapotembea? Shukrani sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja kumsalimia mwenzake ambaye ni mgeni rasmi. Tunashukuru sana Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya spika kuondoka, atakayefuata sasa ni wale wenzetu wa kwenda kuhiji. Karibu sana Haji. Karibu sana Haji.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Alhaji wetu jamani, tayari huyo hana dhambi kabisa, yani huyo yuko safi, hana dhambi hata moja, yani yuko safi kabisa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك،
Alhaji huyo haendi vizuri, unaweza ukamuona huyo hana dhambi kabisa, yuko vizuri kabisa, mashaallah.
لبيك، والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Nafikiri tumeshamaliza zoezi la kuonyesha fashion kwa baadhi ya sehemu mbalimbali.
لبيك.
Hivyo tunashukuru sana ndugu zetu kwa kuweza kutuonyesha show hiyo, lakini vivyo pia ningependa kusema kwamba wale mnaochukua kamera, mnaochukua video na picha, huwa mnawanyima wenzenu uhuru. Tunaomba kama simu yako haiwezi kuzoom, kaa hapo hapo tulie. Wengi wamekaa kule lakini wana uwezo wa kuzoom. Tunaendelea na zoezi letu. Nafikiri mara baada ya kupata burudani hiyo ya kuweza kuona fashion show, sasa kinachofuata ni shairi la Waagwa. Shairi la Waagwa waweze kufika kwa ajili ya kutuimbia shairi lao. Karibuni sana.